Yao Max wampa mzuka Gamondi. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amewaambia mashabiki kuwa anajua anachokifanya ndani ya timu hiyo na watarajie makubwa kutoka kwake kutokana na kuridhika na ubora wa kikosi chake. Hiyo ni baada ya Yanga kupoteza kombe la kwanza la Ngao ya Jamii katika mchezo wa fainali waliocheza dhidi ya Simba ambao ulimalizika kwa kufungwa kwa penalti 3-1 uliochezwa weekend iliyopita kwenye uwanja. Walionyesha uwezo mkubwa akiwemo Max Nzengeli na Yao Taula. Yanga hivi sasa wamebakisha makombe mawili ya ndani wanaoshindania katika msimu huu baada ya kushindwa kuitetea Ngao ya Jamii, nayo ni Ligi Kuu Bara na kombe la FA. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa licha ya kuikosa Ngao ya Jamii lakini anaamini watayatetea makombe mengine waliobakisha baada ya kuridhishwa na kikosi chake hicho. Gamondi alisema kuwa hivi sasa anafanya safu ya ushambuliaji pekee katika kiwanja cha mazoezi ili kuhakikisha anamaliza tatizo hilo la ufungaji ambalo anaamini ndio lililowanyima Ngao ya Jamii. Aliongeza kuwa hilo aliliona katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao alicheza dhidi ya Simba baada ya mabeki kufanya kazi yao vizuri ya kuokoa hatari, viungo kutengeneza nafasi kwa washambuliaji ambao walishindwa kuzitumia kwa kuingiza mpira katika goli la wapinzani. Na nukuu maneno yake, kila mtu aliona jinsi vijana wangu walivyoweza kuumudu vyema mchezo wetu dhidi ya Simba kwa dakika zote 90, lakini washambuliaji walituangusha kwa kushindwa kuingiza mpira katika nyavu za goli la wapinzani. Katika mchezo wa fainali, malengo yetu yalikuwa kuimaliza mechi kwa dakika 90, lakini ilishindikana baada ya washambuliaji wangu kushindwa kufunga. Nimeliona hilo tatizo, ninakwenda kulifanyia kazi hilo tatizo katika kiwanja cha mazoezi. Ninaamini ubora wa wachezaji. Itoshe kusema kuwa nimeridhishwa na viwango vya wachezaji wangu, hivyo mashabiki waondoe hofu ya kupoteza makombe mengine tunayoshindania, hivyo tutayatetea yote katika msimu huu, alisema Gamondi.